Iende mbele, iende mbele, injili ya Yesu iende mbele. Maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele, ndio maana tunasema iende mbele. Inaponya injili hiyo, inaponya injili ya Yesu, yaokoa injili hiyo, yaokoa injili ya Yesu, yabariki injili hiyo, yabariki injili ya Yesu, yainua injili hiyo, yainua injili ya Yesu, yazidisha injili hiyo, yazidisha injili ya Yesu, Ndio maana tunasema iende mbele, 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 ndio maana tunasema iende mbele. Haleluya, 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 haleluya. Basi unaweza ukaketi. Bwana ametangaza habari njema, ndio maana tunasema iende mbele, iende. Kwa nini inakupasa kuomba kwa ajili ya pasta wako? Kwa nini inakupasa kuomba kwa ajili ya pasta wako? Kitabu kile cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Pasta wako mjumbe ambaye Mungu anampa matangazo kuhusu maisha yako, na anachokuja kukitangaza, maana yake Mungu anasema hicho anaenda kukifanya. Wathesalonike wa pili, Tesalonike wa pili sura ya 3 mstari ule wa kwanza pili, sura ya 3 mstari wa kwanza na pili. Hatimaye Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, tuombeeni neno la Bwana liendelee na kutukuzwa vile vile kama ilivyo kwenu. Huyu ni Paulo anawaomba Wakristo wa Tesalonike, anawaomba Wakristo wa Tesalonike, alikuwa ni mchungaji wao Paulo, mtumishi wa Mungu, anaomba aombewe. Kama Paulo aliomba kuombewa, mchungaji wako ni nani usimuombee? Haleluya. Kama Paulo na maupako yote na neema na nguvu na kila alivyokirimiwa na Mungu mpaka leo habari yake tunaiona, anaomba aombewe ili lile neno la Bwana, ile habari njema ya Bwana aliyopewa kwa ajili ya watu iweze kusonga mbele. Anaomba aombewe. Je, pasta wako ni nani usimwombee? Asema tukaokolewe na watu wasio haki, wabaya, maana si wote walio na imani. Asema wakaokolewe. Muombee pasta wako akaokolewe na watu wabaya. Nimekwambia dunia ina vita kati ya habari mbaya na habari njema. Dunia iko kwenye vita kati ya habari mbaya na habari njema. Kwa hiyo walio kwenye upande wa habari mbaya ni watu wabaya, watu ambao hawataki habari njema iwafikie watu, watu ambao hawataki habari njema iwafikie watu, watu waokolewe, watu wafunguliwe, watu waponywe, watu wabarikiwe, watu wawe na furaha, watu wawe na amani. Kuna watu ambao hawataki hayo mambo. Kwa hao watu lazima usimame kwa ajili ya pasta wako ili aweze kulitimiza kusudi lake. Haleluya. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume, aweze kulitimiza lile kusudi la Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo ya Mitume sura ya 12, tasoma mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake akawatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, Akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mkate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka hata baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, na kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Haleluya. Kuna watu wawili hapa. Yule mstari wa 6 anasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele na mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia, akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikaanguka mkononi mwa malaika. Akamwambia, jifunge kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyo yanafanywa na malaika, bali alidhani ya kwamba anaona maono. Na alipopita lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amemtuma malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Haleluya. Kuna mapasta wawili hapa, mmoja anaitwa Petro, mwingine anaitwa Yakobo. Yakobo alipokamatwa kanisa alikuomba. Unanielewa? Walikuwa adui alikuwa analitawanya kundi la Yerusalemu na akawa na target wale mapastors, viongozi wa kanisa, mchungaji, piga huyo, akamata Petro, akakamata Yakobo akaua. Biblia hatuambii waliomba. Kwa kuwa tusikie habari ya kuomba tunasema hawakuomba. Kwa sababu hawakuomba, Yakobo akafanya nini? Akauawa. Na shetani alipoona mambo yamekuwa mazuri zaidi, akaendelea mbele akamkamata sasa na kiongozi wao mkubwa sasa Petro. Kamweka rumande, akaweka na ulinzi mkali sana ambao katika hali ya kawaida huwezi kutoka. Ilikuwa wakati wa Pasaka, kwa sababu baada ya Pasaka hapa huyu tumtoe ili na yeye auawe. Lakini Biblia inatuambia kwamba kanisa likaomba. Sema kanisa likaomba. Sema kanisa likaomba. Likaomba kwa ajili ya mchungaji wao. Na walipoomba, Petro alikuwa amekamatwa, alikuwa hajiwezi. Amefungwa mikataa, minyororo kila mahali na gereza na walinzi na nini. Amefungwa na hata na kiasi ambacho na usingizi amelala. Sema na usingizi amelala. Amebanwa kiasi ambacho usingizi amefanya nini? Amelala. Akiwa katika hiyo hali, lakini kanisa likawa linaomba. Katika kuomba kwa kanisa, mchungaji anaitwa Petro akaachiliwa. Haleluya. Mungu akatuma malaika kule ndani, akaenda. Mungu akafanya vurugu. Sema Mungu akafanya vurugu. Sema Mungu akafanya vurugu gerezani. Milango ikafunguka, wakatoka pale. Petro anadhani anaona maono, lakini kumbe baada akapata fahamu, akapata akili, akagundua Mungu ametuma malaika na akatoka. Watu wote wakashangaa. Kwa nini? Kanisa liliomba. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nataka uinuke sasa hivi uombe kwa ajili ya pasta wako. Ombe kwa ajili ya pasta wako. Ujui amekamatwa kwenye eneo gani? Unanielewa? Ujui amekamatwa na nini? Chochote ambacho kimemkamata kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, ili asifanye kile anachotakiwa kufanya. Pale ambapo amefungwa aachiliwe. Haleluya. Haleluya. Maana pasta wako kila siku anakuombea ufunguliwe. Nani anayemwombea na yeye afunguliwe? Hayupo. Haleluya. Haleluya. Sasa hebu inuka, inuka. Omba kwa ajili ya pasta wako. Maombi kama haya mara nyingi hayafundishi. Mimi mwenyewe roho kanitia tu nguvu tu. Sasa ile nenda kawafundishe hivyo. Wataombea pasta wao. Sawa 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 jamani. Mimi ni mjumbe, mapasta mtakaponisikia popote mlipo, nimetumwa tu niombe ili na ninyi mpate watu wa kuwaombea. Maana makanisa yamejaa, lakini mapasta wanaombewa na watu wachache sana. Wao wanaomba, wanajitabisha, na wengine wanashindwa kumaximize kazi zao, wanashindwa kuperform kwa sababu hawaombei wa perform. Wanaanda perform.
Performance ya wengine ni ndogo, ni poor. Kwa nini? Wameelemewa. Maana vita yote ya kundi, vita yote ya washirika ni vita yake. Unayo hiyo habari? Kila anapokuombea, maana vita yako ameichukua. Vita yako ameichukua. Kwenye ibada hii anaomba na kutangazia habari njema, maana yake mambo yenu yote ameyachukua. Vita zenu amezichukua. Huyo mtu nafikiri anahitaji kuombewa, na yeye ni mtu tu. Mwambie jirani yako ni mtu tu huyo. Haleluya. Haleluya. Uko tayari kuomba? Walipoacha kuomba Yakobo alikufa. Uko tayari pasta wako afe? Unataka afe? Hata kufa kiroho, hata kufa kimwili, hata kufa kiakili. Haleluya! Haleluya! Uko tayari kuomba kwa ajili ya jambo hilo? Uko tayari kuomba sasa? Fungua kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia habari ya Yakobo alivyouawa na watu wabaya, alivyouawa na shetani. Kanisa alikuomba, watu wake hawakuomba. Baba, lakini tumesikia habari ya Petro alipokamatwa, wakashtuka, wakaanza kuomba. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama mbele zako Mungu kwa ajili ya pasta wangu, kwa damu ya Yesu Kristo, kila mpango wa adui, chochote ambacho kimemkamata pasta wangu, kwa damu ya Yesu Kristo, chochote ambacho kimemkamata mchungaji wangu, kinachomshikilia, gereza lolote ambalo amewekwa, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaamuru milango ya gereza ifunguke. Mungu, tuma malaika wako, tuma malaika wako akamsaidie pasta wangu, akamsaidie pasta wangu. Tuma malaika wako, tuma malaika wako, tuma malaika wako, kama ulituma kwa Petro akafunguliwa akawekwa huru. Tuma malaika wako kwa ajili ya mchungaji wangu, tuma malaika wako kwa ajili ya pasta wangu, popote alipo Bwana akafunguliwe, milango ikafunguke, minyororo ikafunguke, akapate nuru. Kama kuna giza, kama kuna mahali amekaa penye giza kwenye ulimwengu wa roho, akatoke, akatoke kwenye hicho kifungo cha giza, kila kifungo cha giza kwa hiyo pasta wangu, kwa jina la Yesu Kristo, akafunguliwe, akaachiliwe, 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 akaachiliwe. Biblia inatuambia kwamba Bwana akaachilia nuru. Yule malaika alipoenda, nuru ikaingia katika kile chumba alichokuwepo Petro. Baba, tuma nuru kwenye maisha ya mchungaji wangu, tuma nuru, tuma nuru kwenye giza lolote, giza lolote lililo kwenye maisha yake, kwenye ulimwengu wa roho. Baba, tuma mwanga, tuma nuru, tuma nuru, tuma nuru. Mahali amefungiwa na mizimu, mahali amefungiwa na mapepo, mahali amefungiwa na wachawi, mahali amefungiwa na waganga, mahali amefungwa na kuzimu, kila aina ya kifungo, vifungo vikalegere, vifungo vikaachie. Oro yakasaka pa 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 pa. Tunatuma moto, tunatuma moto, tuma moto, tuma malaika wa Bwana kwa ajili ya pasta wako, tuma malaika wa Bwana kwa ajili ya mchungaji wako, kwa ajili ya mchungaji wako. Kama Petro aliachiliwa, wako wachungaji wako kwenye vifungo, wako wachungaji, hakuna mtu aliyekamilika, hakuna mtu aliyekamilika. Wako, kuna mateso yanaendelea, kuna mateso yanaendelea kwenye maisha yao. Tuma, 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 tuma. Sema neno, sema neno. Kanisa liliomba, Mungu akatuma malaika. Hata wewe ukiomba, Mungu atatuma malaika, ataenda kumtoa, ataenda kumfungua, ataenda kumweka huru, ataenda kumweka huru katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pray, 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 pray. Mungu anasikia sala yako, Mungu anasikia sala yako, Mungu anasikia sala yako. Raka pa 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 pa. Pastor aliyefunguliwa atakubariki zaidi. Pastor aliyefunguliwa atakutumikia vizuri zaidi, atatenda vizuri zaidi, ataisikia sauti ya Mungu, atanyosha, atatembea katika njia za Bwana na utabarikiwa na utazidishwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Imekuwa kama tulivyoomba katika jina la Yesu Kristo. Pasta wangu amefunguliwa katika jina la Yesu. Pasta wako amefunguliwa katika jina la Yesu. Pasta wako amefunguliwa katika jina la Yesu. Amen. Basi unaweza ukaketi. Kutazamia kote ambako mizimu ilikuwa inatazamia imekula hewa. Nasema kutazamia kote kwa shetani na mawakala wake juu ya pasta wako kumeyeyuka. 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 Walishangaa kweli, asubuhi yake hakuna mtu, milango iko vile, watu hawapo. Mizimu huku inalalamika, jamani, huyu mtu yuko wapi? Hayupo. Kwa sababu kuna watu wameomba kwa ajili yake. Amen. Kwa nini unapaswa kuomba kwa ajili ya pastor wako? Haleluya. Fungua Yohana 13 sura ya 15. Injili ya Yohana sura ya 13. Sijawahi kufundisha somo la aina hii.
Lakini Roho ameniambia nenda kawafundishe, maana pastors wanahitaji kuombewa kwa namna ambayo watu hawajui. 15:18, 13 Yohana mstari wa 15 hadi wa 18. Biblia inasemaje? Biblia inasema, kwa kuwa nimewapa kielelezo ili kama mimi nilivyowatendea ninyi mkatende vivyo. Amini amini nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Haleluya. Yesu anawaambia mstari wa 14, basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo. Omba Mungu pasta wako awe kielelezo chema, awe kielelezo kizuri, kielelezo cha utakatifu, kielelezo cha upendo, kielelezo cha utumishi. Haleluya. Omba pasta wako awe kielelezo. Sema kielelezo kizuri. Kielelezo is a teaching aid. Ni kitu cha kufundishia. Kwa hiyo kwa maisha yake, kwa namna zake, kwa maneno yake, kwa matendo yake, akufundishe yale anayosema madhabahuni uyaone kwenye maisha yake. Awe kielelezo, asiwe yule anayefundisha hiki, fuateni ninayofundisha, lakini matendo yangu msiyafuate. Hatutaki aina hiyo ya pastor. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapaswa kumwombea kwa sababu ametumwa kuwa kielelezo. Ametumwa kwako kuwa kielelezo. Kwa hiyo muombe awe kielelezo kizuri, kitakachoeleza vizuri, kitakachokusaidia katika kujifunza. So your pastor is a teaching aid. Ni kitu cha kufundishia ambacho Mungu amekituma kwako. Kwa hiyo kwa jinsi alivyo, kwa jinsi anavyoishi, kwa jinsi anavyosema, kwa jinsi anavyofanya, you have to learn. Ujifunze. Is a teaching aid, ni kielelezo. Si unajua kielelezo? Haleluya. Kielelezo. Mwalimu anakuwa anafundisha, anaona watoto hawaelewi. Anaenda anachukua kitu fulani kitakachomsaidia yule watoto, wakikiona kile kitu kilivyokaa kinafanya, wanaelewa lile somo vizuri. Kwa hiyo pasta wako ni kielelezo cha Yesu. Haleluya. Yesu anakitumia pale ili kukufanya uelewe vizuri anayokufundisha. Kwa hiyo muombe awe kielelezo kizuri katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo adui akitaka kumharibu, anaharibu teaching aid. Teaching aid ikiwa kielezo kikiwa kibaya, maana yake wale wataelewa vibaya. Unanielewa? Wataelewa vibaya. Kwa hiyo kielezo kinapokuwa kizuri kinasaidia mwanafunzi kuelewa. Kwa hiyo shetani anayo project ya kuharibu vielelezo, kuhakikisha kwamba havijielezi vizuri kwa maneno yao, kwa matendo yao, kwa maisha yao, kwa mitindo yao, kwa mifumo yao. Havijielezi vile ambavyo Bwana wako Baba amevituma vije kujieleza. Ni kama adui anabadilisha setting, pa, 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 pa. Kinaleta kitu kingine. Haleluya. Unanielewa anachokisema? Kwa hiyo unatakiwa muombee sana kwa sababu ni kielelezo. Kwa hiyo kama ni kielelezo kibaya, kama ni kielelezo cha uharibifu, you are prone to destruction. Kama kinaeleza uharibifu, uko kwenye hatari ya uharibifu. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba pasta wako au kielelezo chema katika jina la Yesu Kristo. Nasema awe kielelezo cha habari njema katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka habari njema umwangalie pasta wako. Haleluya. Na ukiangalia maisha yake upate habari njema. Haleluya. Ukiangalia maisha yake upate habari njema. Ukisikia maisha yake iwe habari njema kwako. Haleluya. Sio ukasikia habari ya pasta wako alafu isiwe teaching aid nzuri. Kwa hiyo tunaomba Mungu iwe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana wakati mwingine adui hupenda kuzusha habari za uongo juu ya pasta wako ili tu usikie habari mbaya kutoka kwake. Kwa hiyo kila habari unaichunguza, kama ni mbaya ukiisikia ichunguze ili upate uhakika wa ile habari, alafu utaweza kuifanyia kazi vizuri. Haleluya. Haleluya. Unaelewa ninachokisema? Angalia Luka sura ya 4, tumalizie Luka sura ya 4 Mstari ule wa Luka sura ya 4 mstari wa 18. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Huyu ni Yesu anasema, mchungaji mwema. Sema mchungaji mwema. Mchungaji mwema anasemaje? Roho ya Bwana iwe juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Huyu mchungaji mwema anasema Roho ya Bwana iwe juu yake ili aweze kutangaza habari njema kwa watu. Haleluya. Amenituma kuwatangazia kufunguliwa, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Haleluya. Huyu ni mchungaji mwema Yesu Kristo. Roho wa Bwana yu juu yake. Kwa hiyo hebu omba Roho wa Bwana awe juu ya pasta wako. Roho wa Bwana akiwa juu ya pasta wako atafanya ile kazi aliyotumwa na Bwana kuja kuifanya. Haleluya. Maana kama Roho wa Bwana hayuko juu yake, anaweza akafanya yale ambayo akili yake inamuelekeza kufanya. Anaweza akatangaza mambo ya akili zake. Anaweza akatangaza mambo ya ufahamu wake mwenyewe. Anaweza akatangaza yale anayoyataka. Anaweza akachagua atangaze kipi aache kipi. Lakini Roho wa Bwana akiwa juu yake, akamsimamia, akamuongoza, akamtawala, akammiliki, akamfanya kuwa wa kwake. Na kwa sababu hiyo huyu Roho wa Bwana akamsaidia, akamtia mafuta ili aweze kuwahubiria maskini. Huyo maskini wa habari njema ni wewe, huyo maskini wa habari njema ni mimi. Pasta wangu aje anihubirie habari njema katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Anasema awahubirie maskini habari njema. Kwa hiyo sasa nataka tusimame tuombe kwamba Mungu, naomba Roho wa Bwana awe juu ya pasta wangu. Hiyo ndio security yako. You pray for that for your own security. Ni kwa usalama wako mwenyewe. Kama Roho wa Bwana yuko juu ya mchungaji wako, roho mwingine atakuwa juu yake. Na mpaka uje ujue roho mwingine yuko juu yake, other things has gone beyond repair. Unanielewa ninachokisema? Mpaka uje ujue kwamba Roho wa Bwana hayuko juu yake, vitu vingine vimeenda zaidi ya matengenezo. Hakuna matengenezo tena. Umeshawekewa vitu ambavyo kuja kuvitoa humo ni ngumu kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu roho mwingine alikuwa juu ya mchungaji wako. Kwa kati ya kitu ambacho you have to unataka kuhakikisha umejua this is my pastor. Huyu ni mchungaji wangu. Na umekubali awe mchungaji wako. Maana yake umesema Mungu ateremshe vitu kwenye maisha yangu kwa njia yake. Sisemi kwamba wewe mwenyewe huwezi kwenda kwa Mungu. That's about another thing. Sawa. Kila mtu anayo nafasi ya kwenda kwa Mungu akafanya vitu vyake na Mungu. Unanielewa? Lakini there are other things, kuna vitu ambavyo Mungu amevidesign kwa jinsi vilivyo, lazima vipite kwa pastor. Ndio maana amemweka. Haleluya. Na ndio maana tamaa anasema ole wenu. Na ndio maana anawalaumu wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu yale mambo angeweza kwenda moja kwa moja kwa watu wake akawafanyia yale mambo, akawafanyia wakanenepa huko nini, lakini hapana. Anasema haya, ameweka hiyo system. God is a God of plan. Mungu ni Mungu wa mipango, ni Mungu wa utaratibu. Akishaweka order anaifuata ile order. Unanielewa? Kwa hiyo kama amepanga haya mambo yapite hivi, yatapita vile. Na ndio maana ni rahisi adui anajua Mungu alishapanga vitu hivi hivi hivi. Kwa anaenda anafanya obstruction. Anaenda anaweka vitu, anaweka vikwazo tu. Anajua hiki kimepangwa by design lazima kipite hapa. So nafanyaje? Naenda nazuia pale. Paka uzibue pale ndio kipite. Paka mahali pale pale. Haleluya. Piga makofi kwa ajili ya lango. Pigia makofi lango, pigia makofi lango. Haleluya, haleluya. Sema lango liko kazini katika jina la Yesu. Sasa tusimame tuombe kwamba Mungu, naomba roho wako awe juu ya mchungaji wangu. Mimi ni maskini wa habari njema, aniletee habari njema, atangaze habari njema kwa ajili yangu na kwa ajili ya mahali popote ambako umemtuma, ili Mungu aweze kuwatangaza, aweze kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo, aweze kuponya walio wagonjwa, vipofu wapate kuona tena, Kila aina ya upofu kwenye maisha yangu, yale mambo ambayo siwezi kuyaona niweze kuyaona. Ni jukumu ambalo amepewa huyu ambaye amekuwa anointed kama pastor kwa ajili ya maisha yako. Uko tayari kuomba jambo hili?
Unamhitaji pastor wa you need a pastor of this order. Hallelujah. Hallelujah. Unamhitaji pastor wa Luka 10 na ngapi? Luka 4 mstari wa 18. Hallelujah. Unamhitaji pastor huyo katika jina la Yesu. Uko tayari? Uko tayari kwa ajili ya huyu pastor? Uko tayari kwa ajili ya huyu pastor? Pastor wa Luka 4:18. Unampenda huyo pastor ambaye Roho wa Bwana yuko juu yake, anayetangazia maskini habari njema, anayefungua wafungwa vifungo vyao, anayeponya walio wagonjwa, anayelisha na kuwanenepesha kondoo zake kwa maarifa na hekima itokayo juu. Haleluya. Uko tayari kwa ajili ya jambo hilo? Uko tayari kumwombea pasta wako? Unamtaka pasta wa kiwango hicho? You need to pray. Haleluya. Haleluya. Na ujue, let me tell you this. Yesu amesema unavuna upandacho. You come to service, unakuja kwa pastor, unakuja kuvuna kutoka kwa pastor wako. Unanielewa? Umepanda nini? Muulize jirani yako, umepanda nini? Umepanda nini? Kama hujapanda kitu basi utavuna vuna. Kama hujapanda, sema kama hujapanda. Sheria ya zamani ya Israeli ilikuwa ni hivi, wakati wa mavuno umeruhusiwa uvune mara moja. Kisha vuna mara moja usirudi tena. Yaani mavuno ya pili na ya tatu waachie wajane, waachie wasiojiweza, waachie watu wenye shida wakavune kule. Wewe ukipita vuna mara ya kwanza, sawa? Kama hujapanda, wale waliopanda watavuna. Alafu wewe utaachiwa fezi ya pili na fezi ya tatu. Nasema wewe alitakuwa fungu lako. Haleluya. Utapanda na utakuwa wa kwanza kuvuna katika jina la Yesu. Utapanda na utakuwa wa kwanza kuvuna katika jina la Yesu. Amen. Tunaenda kuomba Roho wa Bwana awe juu ya pasta wangu. Haleluya. Inua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya pasta wangu. Asante Mungu kwa kuwa ni mtu ambaye umemtuma. Pasta wangu awe mwema, awe mchungaji mwema. Yesu aliye mchungaji mwema anatangaza kwamba Roho wa Bwana yuko juu yake. Mungu, ninatamani pasta wangu awe mwema. Anahitaji Roho Mtakatifu awe juu yake. Anahitaji Roho wako awe juu yake. Mungu ambaye umemtuma ili aweze kuja kunihubiria habari njema. Nina Roho Mtakatifu awe juu yake, akamsaidie, akamwezeshe kunihubiria habari njema, akanisimamie, akaniongoze sawa sawa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kilicho kinyume na Roho Mtakatifu asifanye, kilicho kinyume na Roho Mtakatifu asikilete kwenye maisha yangu. Aongozwe na yale ambayo Roho wa Bwana amekusudia katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akampake mafuta, akamtie mafuta, akamtie mafuta mapya. Omba kwa ajili ya mafuta mapya ya Roho Mtakatifu ndani ya pasta wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akamtangaza habari njema, akatangaza habari njema, akatangaza habari njema, akakutangazia habari njema, habari za wokovu, habari za baraka, habari za amani, habari za furaha katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Pasta ambaye upako wa Mungu unafanya kazi juu yake, mwambie Mungu, pasta wangu, Roho wako asitoke juu yake, amwatamie siku zote, aseme naye, ampe ujumbe, ampe mafunuo katika jina la Yesu Kristo, akamwongoze katika kuwaganga waliovunjika moyo. Anapovunjika moyo akasimame, anaposema neno likalete uponyaji kwenye maisha yangu, likalete uzima kwenye maisha ya watu wengi pamoja na mimi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukamtumie kuokoa, ukamtumie kuponya, ukamtumie kuganga, ukamtumie kufungua waliofungwa, waliosetwa na ibilisi, ukamtumie kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Umemleta kwenye maisha yangu, naomba Bwana asije peke yake, asikae peke yake, bali Roho wake akafanye kazi pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Yaka popo seka yaka oro yaka, akamlinde, akalinde familia yake, akalinde watu wa nyumbani kwake, akakae nao sawa sawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ukamsaidie asipungukiwe kwa habari ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi unaweza ukaketi, tafadhali keti. Angalia kile kitabu cha Yeremia sura ya 3. Tumalizie Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema, nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu. Sema, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, ninaomba mfanye mchungaji wangu akupendeze moyo wako, awe mtu mwenye kukupendeza, akupendeze moyo wako. Angalia, mchungaji wako anapompendeza Mungu, anakuwa rafiki wa Mungu. Sema rafiki wa Mungu. Kwa hiyo rafiki wa Mungu ni rahisi sana anapoenda kusema habari zako. Marafiki, sema marafiki. Sema marafiki. Unaye mchungaji ambaye hampendezi Mungu, Mungu ni adui yake, na huyo ndiye pasta wako. Unapoenda kusema habari zako, yeye mwenyewe amekosana na Mungu, na anayo kazi ya kikuhani kwenye maisha yako, akupatanishe na Mungu. Anayo kazi ya kifalme kwenye maisha yako, akulinde. Anayo kazi ya kinabii, alete habari njema kutoka kwa Mungu kuja kwako, wakati yeye mwenyewe amekosana na Mungu, ana mgogoro na Mungu. Umekaa kwenye hatari. Mwambie utakuwa huko kwenye hatari. Sema utakuwa huko kwenye hatari. Lakini akiwa anaupendeza moyo wa Mungu, maana yake ni nini? Atakachosema Mungu anafanya. Haleluya. Haleluya. Akisema baba, mwangalie fulani, anahitaji, anafanya kwa sababu anamsikiliza, anampendeza moyo wake. Haleluya. Unamhitaji pastor huyo katika jina la Yesu. A pastor whose heart is after God's own heart, ambaye moyo wake unampendeza Mungu. This is about David. Sauli alikuwa mchungaji wa Israeli. Kafika mahali Mungu akasema hapana. Akamwambia Samuel, nitamtafuta mtu, a man after my own heart, mtu ambaye moyo wake unanipendeza, akawe mchungaji juu ya watu wangu. Na Mungu akamleta Daudi. Biblia inasema akawaongoza Daudi, akawaongoza Israeli kuteka, kupata nyara ambazo hawakuwahi kuzipata tangu wakati wa Joshua. Walishindwa kuipata Yerusalemu, lakini kwa sababu ya Daudi Yerusalemu ikapatikana, ikabadilishwa kutoka ulikuwa ni mji wa Yebusi, ulikuwa ni wa Yebusi, na akaubadilisha jina, akauita Yerusalemu. Ikapatikana mahali pa kuweka hekalu la Bwana. Haleluya! Na mlima wa Mungu ukapatikana katika jina la Yesu. Yerusalemu haikupatikana kabla ya Daudi, lakini wakati wa Daudi ilipatikana. Mungu alisha declare ni ya kwao, lakini hakuwepo aliyesimama wakaipata. Alipokuja mtu ambaye anaupendeza moyo wa Mungu, wakaipata. Haleluya. Haleluya. Uko chini ya mchungaji ambaye moyo wake unampendeza Mungu, utapata yale ambayo hujayapata siku nyingi katika jina la Yesu. So that's why you need to pray for him. Unatakiwa umuombee. Umuombee pastor wako. Hallelujah. Pray for your pastor. Hallelujah. Uombe awe mtu ambaye moyo wake unampendeza Mungu. Mtu ambaye akisema neno Mungu anasema okay. Akisema neno Mungu anasema okay. Akisema neno Mungu anasema okay. Hallelujah. Yes. Unayo nafasi. Mwambie jirani yako you have a role to pray. Hallelujah. Mwambie jirani yako you have a role to pray. Unayo kazi ya kufanya. Mwambie unayo kazi ya kufanya. Na watu wa Daudi walivyogundua mtu huyu kila tunakoenda tunashinda, Biblia inasema akampa kila walikoenda. Alikuwa haendi kupigana kwa ajili yake, alikuwa anaenda kupigana kwa ajili ya watu wake. Hallelujah. A pastor is a person who goes out to fight for you in the spiritual battle. Hallelujah. Anapigana kwa ajili yako kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama moyo wake unampendeza Mungu, akiingia kwenye vita yako, Mungu analeta kushinda. Hallelujah. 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 And now you are going to enjoy victory after victory. Victory after victory. Hallelujah. Unafurahia ushindi baada ya ushindi. Ushindi baada ya ushindi. Ushindi baada ya ushindi. Hallelujah. And that is Christianity. Huo ndio Ukristo, that you have to enjoy victory after victory. Ushindi baada ya ushindi. Ushindi baada ya ushindi. Kwenye Ukristo nothing comes by chance. Hakuna kitu kinachokuja chenyewe. You have to work. You have to fight. Hallelujah. Yes. Now your pastor is your battle partner. Your prayer partner. Unanielewa? Usikilize, pastor wako ni mshirika wako wa maombi. Na sio tu mshirika, a covenant partner. Ni mshirika.